Tukisalia na hayo kuhusiana na uchaguzi mkuu ujao, siku moja kabla ya kukamilika kwa shughuli ya kuhakiki uandikishaji na usajili wa kura, wapo wale ambao hawajafika kwenye vituo husika kufanya hivyo ili kubaini iwapo yote yako shwari. Kwa wale ambao hawawezi kufanya hivyo, aidha kwa sababu ya uzee au ulemavu, kundi moja la Wasamaria Wema linalojiita Team Adonai limekuwa likifika majumbani mwa watu kwa madhumuni ya kuwasaidia. Team Adonai inajumuisha vijana ambao pia wanahubiri amani kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8 kufanywa. Kwa kuwa wakongwe wengi nyumbani hawajiwezi, wahusika wamekuwa vilevile wakiwapelekea unga na mafuta ya kupika. Wakiongozwa na Ephantus Thuku ambaye ni mkazi wa Nyeri, Team Adonai inasema Wakenya wanastahili kukumbuka kuwa wangali watasalia na nchi hata baada ya uchaguzi mkuu kukamilika.
Ũrorete kana kura yaku nĩ njega na nĩkĩo team na nĩkĩo nginya Team Adonai ndĩrĩ yanoga, nĩkĩo ĩrutĩire na nĩkĩo yũkĩte gũkũ kũmũririkana.
Mwanzo mimi nashukuru Mungu sababu ya msigo ama mwito Mungu alinipatia wakati nilisikia kaunti ya Nyeri, sisi watu wa mwisho kwa shughuli ya kuchukua kula hapa. Mimi kama mzaliwa wa kaunti ya Nyeri na mimi kama Mkenya, ndio kupatikane ushindi katika taifa letu, ama kiongozi ambaye namtaka ashinde kwa kula mingi, lazima mimi nilijitoa kama mwananchi ama kama mmoja amezaliwa katika kaunti ya Nyeri, sababu Nyeri County iko katika Mount Kenya region ambaye ni stronghold ya President Uhuru Muigai Kenyatta. Ili tuweze kupata na uchaguzi, tuwe na uchaguzi mzuri, mimi nilijitoa ili kuwe na kura mingi. Hawa mama wengine wao hawakuchagua na 2013 sababu hawakupata watu wa kuwatoa kwa nyumba na kuwarudisha. So mimi nilijitoa kushughulikia kula siwe kwa wingi ili Rais Kenyatta kushinda kwake atakuwa ameshinda na kura mingi zaidi. Nilijitoa kwa hiyo yote sababu mimi ni mmoja ambaye napenda nchi ya Kenya na mtu anapenda amani na mtu anapenda Rais Kenyatta. Mimi nikajitoa na mali yangu na gari zangu ili ushindi wa Rais Kenyatta upatikane, apate kura mingi sana.